Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama lakini ukiwa na ufunuo utabaki vile vile. Haleluya. Dada Rachel alikuwa ananijua tofauti yule wa 2019. Huyu wa saini mpakwa mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2019 ungenipapasa papasa haungekosa kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2019 ungeingiza mkono kwa mfuko haungekosa jani fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2019 ungeingiza mfuko kwenye nani haungekosa yani chochote kile ambacho wacha tusiseme sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo ukanipapasa papasa ni neema tu. Kwanza ukinishika vibaya waweza anguka. Maana kuna upako, stima, radi, umeme. Anzo nikufanyie raka kaka kaka. Raka kaka kaka. Bwana Yesu asifiwe. Tirakasha baba. So we need to have revelation wapendwa. Lazima tuwe na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia pale ndani, weka mkono juu ya watoto wa vichwa, weka mikono juu ya vichwa vya watoto wako. Sema kwamba mtakuwa vichwa mnapotoka na kwenda shuleni. Mtakuwa vichwa watoto wangu. Hamtakuwa mikia. Mtakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Washike miguu. Sema kwamba miguu yenu naibebesha moto na radi. Haleluya. Popote mtakapokanyaga, kwa chochote kitakachokuwa na uadui hakitafaulu. Mikono yenu naifanya kuwa upanga wa kukatakata kila njama na hila za shetani. Be a person of revelation. Kuwa mtu wa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa sina ufunuo, haya madhabahu yasingekuwa hapa. Haleluya. Lakini nilikuwa nakuja naomba nikiwa napita hapa, nasema asante Bwana, hili ni kanisa lako. Asante Bwana, haya ni madhabahu yako. Asante Bwana, ninaona nafsi hapa. Asante Bwana, naona mataifa hapa. Asante Bwana, naona ukiponya watu wako hapa. Miujiza itendeki hapa sasa. Miujiza itendeki. Uponyaji haufanyiki. Watu hawainuliwi. Heshima haipatikani. Wape shangwe na vigelegele.